Hujambo msikilizaji na wanafunzi, walimu na wapendwa wa lugha ya Kiswahili. Karibu katika somo la kwanza ambalo tunaangazia leo, na litakuwa ni somo linalotokana na kidato cha kwanza, silabasi ya kidato cha kwanza, somo la kwanza ambalo wanafunzi wanapoingia katika shule za upili hupatana nalo. Somo hili litakuwa ni sauti za Kiswahili. Binadamu mnavyojua lazima awe na lugha ambayo anazungumza. Na hilo ndilo hicho ndicho kigezo ambacho kinatumika kutofautisha binadamu na wanyama. Kawaida wanyama wana lugha, lakini lugha yao haina maneno, haina sentensi kama lugha ya binadamu. Kwa hivyo katika lugha ya binadamu huweza kugawanyika katika vigezo viwili ambavyo vinatumika katika uundaji wa lugha ile. Na hivi vigezo ni sauti za irabu au vokali na sauti za konsonanti. Sauti za konsonanti. Katika lugha ya Kiswahili tuna irabu tano na tuna konsonanti 26. Irabu na konsonanti ni viambajengo viwili ambavyo vinatumika katika uundaji wa maneno ambayo yanatumika kuunda sentensi. Sentensi hizi nazo zinatumika katika uundaji wa lugha. Irabu na konsonanti huweza kutofautiana kwa kitu kimoja tu ambacho tunasema ni sifa kuu ambayo inatumika kutofautisha kati ya irabu na konsonanti. Irabu za Kiswahili tunapozitamka tunasema sauti za lugha sauti samani, unapotamka irabu za Kiswahili ule msukumo wa hewa katika mkondo wa hewa wa mapafuni ni wa urahisi. Kwa hivyo unatamka irabu za Kiswahili kwa njia ya urahisi, hakuna utata wowote ule. Yaani kuna wepesi wa kuzitamka. Lakini unapotamka sauti za konsonanti utapata zina ugumu fulani kwa sababu ya mirindimo katika sehemu za samani, mrindimo katika mkondo wa hewa wa mapafuni unapotamka. Kwa hivyo utapatana hizi zina mrindimo au zina mtetemeko fulani unapozitamka. Lakini unapotamka irabu kuna urahisi, hakuna mtetemeko wowote. Kwa hivyo kabla ya kuangazia konsonanti tutaweza kuangazia sauti za irabu. Kwa kawaida tumesema sauti za irabu ni tano. Kwa hivyo tuko na a, tuko na e, tuko na i, tuko na i, tuko na o na tuko na u. Japokuwa tunasema hizi sauti za irabu zina sifa moja ambayo inazitofautisha na konsonanti, pia zenyewe zina sifa ambazo utaweza kutumia kutofautisha hizi irabu na zinginezo. Kwa hivyo utapata a, e, i, o na u zina sifa moja ambayo inazitofautisha au sifa moja ambayo inazilinganisha zikawa sawa.